Up, my people? One of the best time tulikutana na best actor right now in the camp, anafanya vizuri sana. Kwa majina zaidi ataenda kutambulisha mwenyewe. Eh bana, vipi?
Fresh bro.
Safi.
Poa poa.
Mambo, kazi inaendaje?
Mdogo mdogo, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Labda ungezitambulisha watu wakufahamie zaidi.
Alright, kwa ambao wanijui mimi naitwa Eugene Madede Mburundi.
Burundi.
Yeah, that's me.
Hapo kwa nini Burundi?
Ya Mburundi ni jina ambayo nimepewa na movie, ilikuwa ni role ambayo nilikuwa na play kwenye movie fulani hivi, ndio jina ikabano.
Burundi.
Yeah.
Kwani hiyo movie imeshatoka au?
Ya movie imetoka kitambo since last year.
That's the okay. Nikiangalia how jinsi una perform watu wanapenda, that's why niliona nao inabidi kwanza nipate story moja mbili tatu kutoka kwa huyu jamaa, kwa sababu anafanya vizuri na mtu anafanya vizuri anastahili apewe pongezi zake.
Yeah, true.
Hivi kwenye project yako ambayo ulikuwa uliitiwaga hii ya Maulo, is it what?
Welcome to Maula Prison.
Yeah. Ilikuwaje kwaje yani hadi kapatikana kwenye ile movie?
Yeah, Welcome to Maula Prison ni movie kubwa. Ilikuwa ni project kubwa sana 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 tu. Yeah, so Fokaya Films ndio ambao wameandaa ile filamu, naonaga wanafanya post kwamba wanataja wako wanahitaji waigizaji. So na mimi nikaona na mimi ni mwigizaji ambaye nina ndoto. Nikaona sio vyema na mimi niache opportunity ipite hivi, nikaenda nika apply, nikapita kwenye audition. Mwenyezi Mungu akasaidia, wamenichukua mpaka vile mlivyoniona kwenye movie.
Ulienda sababu vile mwananchi au mkimbizi?
Mkimbizi mwanangu, I'm always proud to be refugee. Popote pale ambapo mimi naendaga na kuwaga najiintroduce as a refugee.
Okay.
Yeah.
By the way, last year ni kulikuwa tuzo za Farm Awards.
Yeah.
Farm Award I think ilikuwa nominated pale.
Yes, of course.
Ya, sijui ulikuwa kwenye category gani na vipi tuzo ulikuja nayo nyumbani au vipi?
Alright, last year ni mwaka ambao ilikuwa ni mwaka mwenye mafanikio sana kwangu kwa Burundi actually. So last year nimekuwa nominated kwenye tuzo tatu tofauti. UMP Festival, lakini pia Maso Award, lakini pia Fama Award. Na Mwenyezi Mungu amenisaidiaga tuzo ya UMP nimeshikwaga
Kama mimi yani.
Best actor, People's Choice.
Okay.
Lakini pia hata Fama nayo pia nimechukua leo best actor ambao ni step kubwa sana.
Okay. Hapo hapo kwenye Farm. I think kama mlikuwa nominated wa director wangapi? Kulikuwa Fis Kane?
Na Kendi na Dan Lewis.
Ken. Yeah, na Dan Law. By the way, tukiangalia reality na uhalisia wa maisha, Kendi alikuwa na numbers nyingi sana kwenye People's Choice watu walikuwa na Yeah, yes.
Na Mvote.
Director Kendi ndo aliibuka mshindi pale. Yaani ina maana kwamba yeye ndo alichukua tuzo. Na Fizz Pro, yeah, I mean Fizz Pro.
Na ni Face Pro.
Lakini Director Kendi anakuambia kwamba kuna watu walikuwa mbele ya muda. Hilo swala unaweza ukaliongeleaje wewe?
Honestly, swala mimi siwezi nikaiongelea kwa sababu mimi nilikuwa pia nominated kama yeye, sikuwa kwenye committee, sikuwa organizer, sikuwa pia judge. Labda sisi tunaweza kuwa tumeona kivyetu, lakini pia majaji labda walikuwa wana target zao, so we never know. So labda sijui akiongea kuna watu walikuwa mbele ya muda, mimi sijui anakuwa anamaanisha nini.
Inaeleweka sana. Yaani Aljamali alisema point yake ambayo inaonekana kama ile kitu ilimgusa sana kwa sababu numbers zake zilikuwa ni kubwa sana kuzidi wote.
Which means unajua yeah. Sana ni ya kawaida, labda mwaka jana imeshapita. Let's focus on this year. This is 2026. So tufanye kazi, tupambane sana, tuweke hadi labda kuna mazuri mengi kushinda tena ya mwaka jana.
Alright, hiyo inaeleweka. Labda ungetupatia background ya career yako ya kuwa actor.
Bro, mi background yangu kidogo ni ya kuchekesha kidogo. Na viongelea na kuchekesha ni kwamba brother, mi ni mtu ambaye nimegundua kipaji changu mwenyewe, sijakigundua kwa mtu nini, mi mwenyewe tu. Kwa sababu nakumbuka mi primary nilisomeaga ni kwenye zile shule za Wakristo za Wakatolika.
Catholic.
So tunakuwaga na zile wakati labda mnaenda church, mnaenda perform nini ile wakati wa Christmas nini, mnakuwa naigiza kama Yesu, Maria nini, Joseph nini, vitu kama vile. So nilikuwa na vigiza igiza, nikakaa chini kwa nini na mimi pia nisiwe mwigizaji? Lakini pia siku ambayo niliingiaga deeply kwenye maigizo ni siku ambayo nikaanza gundua kwamba ile movie ya Yesu ile ya Jesus kwamba ilikuwa ni reality. Yaani ni movie tu. Unajua haikuwa kweli ni but ilikuwa ni movie. So hiyo wamelia sana, wameumia nini, lakini nikasema basha, kumbe hii ilikuwa ni movie.
Wengi walilia pale.
So nikakuwa inspired sana.
Alright.
Yeah.
Kwa wewe kuenda kuperform kwenye ile sijui mlifanyia sijui performance audition yenu studio ulikuwa kwenye Bingu Stadium.
Yes, Bengo of course.
Yeah. Kwa hiyo kupita pale after ile calling up ulijisikiaje?
I was so excited, brother. Poze hata pia mwanangu, turudie hapo hapo. Unajua labda ningepotezaga hii nafasi kwa sababu at that time ni wakati ambao ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Nilikuwa simu yangu ilikuwa imeibiwa nini, so nilikuwa sina wala sina mafikirio yote kama wanaweza kanipigia simu. Walikuwa wananitafuta sana wakanikosa.
Okay.
Wakanitafuta Facebook, kipindi nilikuwa siingii Facebook yani. Mpaka wakatafutaga mtu ambaye ni rafiki yangu. Huyo rafiki yangu ndio akapigia na rafiki yangu mwingine simu akamwambia mwambie Madede mpe simu, nikaongea naye. Sijui unaongea na Desire hivi na hivi na hivi, umechukuliwa kwenye Haya Desire na machozi sasa alipigaga simu.
Madam Desire.
Ananiambia umechukuliwa na wenzako wameanza mazoezi, jikaze Monday. Unajua Monday jikaze uje mazoezini kuja mbinguni. Nikaenda pale BICC mwanangu, I was so excited.
Hivi treatment yako ilikuwa namna gani? Kwa sababu wewe ni mkimbizi, ukiangalia kwenye filamu nzima wewe ndio ulikuwa mkimbizi.
Mwanangu, I can't lie. Mwanangu alikuwa ananitreat vizuri sana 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 bro. Nilikuwa napewa nauli, nakula asubuhi saa 6 ama jioni, napewa pia na pocket money, unaelewa tena. So always Fokaya Films actually Boskedo ni mtu ambaye ile cool guy, ni mtu mzuri sana, alikuwa ananitreat vizuri sana.
Alright, kwenye masuala ya movie, najua bado unafanya movie hapa kambini kwetu na
Nafanya kaka. Ile ndoto.
Yes. Hivi unaweza kuambia nini wenzako ambao mnafanya nao movie? Kitu gani ambao wanapaswa kuzingatia zaidi ili wafike kama engo ambazo umeshazifika wewe?
Honestly, wasanii wenzangu wa kambi shida ni moja, hatujiamini. Nikiongelea hatujiamini kwamba hawajiamini. Kwa nini nasema hivyo? Unajikutaga opportunities zinakuja. Wanakuwa na ile mindset ya kwamba wanasema ah, hivi niwaachia, kwa nini watanichukua? Wakati opportunity, lakini pia naweza sema movie haiwaga inaga lugha mwanangu. Tunaonaga movie za Wachina nini, tunaziangalia fresh.
Na tuna enjoy.
Yeah, tuna enjoy fresh. Alafu tuna ile access kwamba majamaa wanaongea Kiingereza na Kichewa. We never know, labda ile project ambayo wanataka wasanii labda wanaenda kutumikisha Kiingereza. Kwa nini usipime bahati yako? Lakini majamaa ni watu ambao wapo limited. Mimi mwenyewe sipagi naelewa ile confidence haikwazi. Najua wakijitoa wapende wanachokifanya, lakini pia wawe na confidence, watafika mbali sana.
Kuna fununu ambazo zinasemekana ni kwamba maakta na maactress wa wakimbizi wana ubaguzi sana. Hawana umoja. Hivi hiyo neno imekaaje kwa upande wako wewe?
Mwanangu, maisha yote ambayo tunaishi mwanangu, ubaguzi huko, umoja pia kutokuwa umoja ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo viko.
Lakini wakimbizi umezidi zaidi.
So kitu kia maana ambacho yule msanii ambaye anajua ana ndoto aache kujitia kwenye hizo akili, awe positive, awe humble na kila mtu atajikuta ule ubaguzi utakuwa kwa upande wako. Yaani ukiwa uko humble, yani mimi nakuwa niko humble, kwa nini huo ubaguzi ukuje? Sio unanielewa?
Ah, nakupata mwanangu.
Yeah, so maisha just muda wote jikaze uwe positive. Ukiwa positive, uwe humble, kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako.
Yeah, nikiangalia fan base, una fan base kubwa sasa hivi. Fan base kubwa. Hivi una project gani ambayo tunakupatia ma fans zako na watafurahi na wataenjoy?
Bro, honestly this is 2026 as I said. Project zipo nyingi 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 sana. So mashabiki zangu, watu ambao wananipenda, wazidi kunisupport, wazidi kwa upande wangu, wasiniachililie kwa sababu bila wao mimi nikaweza. So waendelee kunisupport kwa sababu kazi zipo, ndio bado tunaanza. Mimi ni waga ni mtu ambaye kila siku yani mimi nawaga ni mtu mpya. So mimi ninavyojihisi ni kwamba ndio naanza, so bado support yao nahitaji sana.
Hivi watu waga wanaongea tu kwamba sijui msanii ni yule ambaye ana management. Ya, ni yule anayetembea kwenye sheria za management. Hivi management unayo?
Bro, labda nikushauri kitu mwanangu, ukitaka uendelee kimaisha, eh? Ukitaka uendelee kibiashara, kisanaa, make sure uishi bila management kwanza. Kwa nini naongelea hivyo mwanangu? Management itakupatia, utakuwa limit na vitu vingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo utakuwa uko au hauruhusiwi kuvifanya, utakuwa uko limited kuvifanya kwa sababu ya management.
Uko limited. Yeah.
Lakini ukiwa ni mtu ambaye unajitegemea wewe mwenyewe, kuna ndio the deal ambazo zitakuwa nakuja. Kwa mfano nakutaka wewe pale ambapo kwa uongee na wao, unajua unaenda ongea na management yako. Ukiongea na management yako 100% unasikia management anachukua 60%, wewe unachukua 40%. Kiwa naelewa.
Naelewa.
So kwenye maisha it's better just work hard. Hasa kwa upande wako ufikie
Kivyako. Fikia malengo yako.
ya kitu kama kile mwanangu.
Alright, unasema una project nyingi.
Zipo kabisa.
Zipo nyingi. So collaboration zimekaaje hapa?
Project zipo sana. Bro, tusongee sana. Acha kazi zijielezee.
Ndio ile unapatia kwanza ma fans, fan base yako advertisement.
Bro, collaboration zipo, wasanii ambao wanawapenda wasanii wao.
Wale ma favorite wao ndio ambao watawaona kwenye hiyo project.
Alright.
So far so good. Wale mashabiki zetu wazidi kutusupport tu, ndio kitu ambacho mimi nawaomba.
Bwana, one of our best time tulikuwa na Madede aka Burundi. Nikizani unasikia project zipo nyingi, na pia ninyi ambao mnafanya kazi na ubaguzi, please fanyeni kazi na umoja ili mpate kujua mnaenda wapi na mtaishia wapi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa Madede anahitaji support yenu as fans base, anahitaji support yenu sana, kwa sababu bila yeye, I mean bila nyinyi hawezi, yeah, haiwezekani.
Yes, wewe, yeah.
Kwa hiyo watu waliomo Dzaleka, mkimbizi yoyote ile, mtu yote anayeenjoy kitu ambacho Madede anakifanya, please the guy need support. Supporting kijana wenu anafanya vizuri sana. By the way, this was Revolution Media. Ulikuwa nami Vovo aka Santos. See you